Matukio hayo ya ubakaji yanatajwa kutendeka kwa nyakati tofauti tangu mwaka 2016 katika eneo la Gitoya wilayani Bariadi mkoani Simiyu, ambapo katika kesi ya kwanza mtuhumiwa anadaiwa kuwabaka watoto wake watatu kinyume na kifungu cha 158 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022, na kesi ya pili ni udhalilishaji wa kingono kinyume na kifungu cha 138 c kifungu kidogo cha kwanza a na cha pili a. Wakili wa serikali Francisca Ntemi alieleza mahakama kuwa mnamo tarehe 12 Machi mwaka 2024 mtuhumiwa hakuitikia wito wa mahakama na mdhamini wake ambaye ni Musa Kanzala Mhoya aliambia mahakama kuwa mtuhumiwa hakuweza kufika mahakamani hapo kutokana na kuugua na kudai kuwa yupo hospitali ya Bugando kwenye matibabu. Mahakama iliamuru alete vithibitisho, lakini mpaka Machi 26 kesi iliporejea tena mahakamani, mdhamini hakuleta uthibitisho wowote. Upande wa mashtaka ukaiomba mahakama kuamuru wadhamini wote wawili kuwekwa rumande kwa kushindwa kutimiza masharti ya dhamana yanayowataka kumleta mtuhumiwa mahakamani kila tarehe ambayo kesi itapangwa kusikilizwa. Maombi mengine yaliyotolewa na upande wa mashtaka ni kuomba hati ya kukamatwa kwa mtuhumiwa na kuomba kesi itakaporejea tena mahakamani isikilizwe chini ya kifungu cha 226 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 marejeo ya mwaka 2022 inayoridhia kesi kuendelea kusikilizwa bila ya uwepo wa mtuhumiwa. Hakimu mfawidhi Caroline Kiliwa akamuuliza mdhamini namba 1 Musa Kanzala Mhoya kama amekuja na uthibitisho wa matibabu ya mtuhumiwa, ambapo alijibu kuwa hakuwa na uthibitisho wowote kwani alipoenda hospitali ya Bugando hakumkuta mtuhumiwa na kuiomba mahakama iwape muda ili wamtafute mtuhumiwa huyo. Mdhamini wa pili ni Kapaya Diki Masanja, naye akaiomba mahakama kuwapa muda wa kumtafuta mtuhumiwa. Upande wa mshtakiwa ulikuwa ukiongozwa na wakili John Vitus Dudu ambaye baada ya maelezo ya wateja wake aliamua kujitoa kwenye kesi hiyo na aliruhusiwa kuondoka chumba cha mahakama. Upande wa mashtaka ukaiomba mahakama kutupilia mbali maombi ya wadhamini hao, kwani tangu kuahirishwa kwa kesi hiyo walikuwa na siku 14 kumtafuta mtuhumiwa huyo, hivyo hakuna haja ya kuongezwa siku, kwani ni wazi wanajua mtuhumiwa alipo, hivyo wawekwe rumande kusaidia mtuhumiwa kujitokeza mwenyewe. Akitoa uamuzi wa mahakama, hakimu mfawidhi Caroline Kiliwa alisema kitendo cha wadhamini kwenda hospitali na kumkosa mtuhumiwa ni wazi kuwa hawakuwa na uhakika kama mtuhumiwa huyo yupo katika hospitali hiyo kipindi wanaieleza mahakama taarifa. Hivyo ni dhahiri kuwa waliidanganya mahakama na kueleza kuwa kwa mujibu wa sheria mwenendo wa makosa ya jinai, mdhamini ana jukumu la kuhakikisha mtuhumiwa anafika mahakamani. Kutokana na kushindwa kufanya hayo yote, mahakama ikaamuru wadhamini kulipa fungu la dhamana kiasi cha shilingi milioni 10 ama kwenda rumande kwa muda wa siku 7. Wadhamini hawakuweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 10, hivyo mahakama ikaamuru wawekwe rumande kwa siku 7. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 16 mwaka 2024. Kutoka katika mahakama ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam.